Waziri Mkuu wa zamani wa Lesotho Thomas Thabane mwenye umri wa miaka 82 ameshtakiwa kwa mauaji ya mke wake Lipolelo Thabane mwenye umri wa miaka 58. Mauaji yaliyotokea tarehe 14 Juni 2017 ikiwa ni siku mbili kabla ya Bwana Thabane kuapishwa kama waziri mkuu. Mke huyo wa zamani wa waziri mkuu huyo aliuawa kwa kupigwa risasi na kupoteza maisha hapo hapo wakati anarudi nyumbani kwake ikiwa ni siku mbili kabla ya Bwana Thabane kuapishwa kama waziri mkuu. Wakati huo Lipolelo alikuwa katikati ya kupata talaka toka kwa Bwana Thabane na alikuwa akiishi kando na mumewe tangu 2012. Bwana Thabane alijiuzulu Mei 2020 kufuatia shinikizo la miezi kadhaa ya kutajwa kama mshtakiwa, na mke wake wa sasa alishtakiwa kwa uhalifu kama huo mwaka jana. Alikuwa akiishi na Bwana Thabane wakati wa mauaji hayo na wanatuhumiwa kwa kuajiri watu waliotekeleza shambulizi hilo. Wote wawili wamekamatwa kuhusika. Mashtaka hayo yalisomwa katika ukumbi wa mahakama katika mji mkuu wa Maseru. Toka Ruvuma TV ni Innocent Horomo. Usisahau kutusubscribe katika channel yetu ya YouTube, pia kututembelea katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @RuvumaTV.